Kuaminisha watu kwamba mtu mmoja peke yake ndiye anaweza kutumiwa na Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu sio Mungu wa mtu mmoja. Wajue baba zetu hawakwenda kuwekewa mikono, walikaa mahali, walipokuwa na shida walimuita Bwana. Ndio sababu Daudi anaandika, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akaniinamia. Ieleweke kwamba mtu mmoja anaweza kuwa na shida na akapiga magoti, Bwana akamuinamia, Bwana akamsaidia. Ieleweke. Leo hii tunatengeneza makanisa ya ovyo ya watu wasiojua kusoma Biblia, makanisa ya ovyo, wanajaa watu 10,000 wajinga wote. Usitusumbue na 10,000 na kuuliza wangapi wana akili. Watu wamekaa hapo hawajui kuomba, wanasubiri kutabiriwa. Eti prophesy, man of God. Prophecy, the total prophecy. Ufunuo wote unaohitaji umelala mahali hapo. Unasoma hichi kitabu, unayaona maisha yako. Unaanza kuniambia unataka mtu akutabirie. Unataka utabiriwe kitu gani? Nani ananisikia kitu nazungumza? Mama mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, kwani Mungu ameongea nini na wewe kwa ajili yangu? Nikamwambia Mungu hajanisemesha chochote kuhusu wewe. Unajua ningeweza kumwambia maneno mazuri na angeamini, kwa sababu wameaminishwa. Unajua watu wanaamini maneno ya watu kuliko Biblia. Wametengenezwa, wamekuwa trained kuamini chochote kinacho. Biblia inasema pimeni mambo yote, shikeni lililo jema. Tutengeneze kizazi cha watu ambao wanaweza kupima, kizazi cha watu wenye akili. Nawaambia watu, Ukristo sio ujinga, Ukristo ni maarifa. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Ukristo ni ufahamu, sio ujinga. Sio nakwambia tufanye hivi, tunafanya. Hatufanyi unachotaka, tunapima. Na ndio sababu wanakuja hapa wanaanza kutukana Biblia, wanasema Biblia iliandikwa na watu. Wanafika mahali wanasema sasa hivi mimi hapa nasikia ujumbe wa Mungu direct. Kama wewe unasikia na mimi nasikia, una masikio matatu, mimi na mawili, wote tuna mawili. Ukisikia na mimi nasikia. Uhitaji kunitabiria hapa. Nani ananisikia? Kwa hiyo tunakumbushwa, inatukumbusha tulikotoka, inatuelekeza, tunatambua. Kwa hiyo Mungu alitaka, na ndio sababu akawaambia sadaka nani, wafanye makumbusho ya Pasaka ya mikate isiyotiwa chachu, malimbuko. Wakafanya Pentecost. Sikukuu ya Pentecost ni siku ile ambapo Bwana alishuka kwenye ule mlima, mlima nini? Sinai. Aliposimama pale akatikisa ule mlima, alafu akampa Musa amri 10. Ule mlima ukafuka moshi, ule mlima ukatikisika, ngurumo na kila kitu, watu wakapiga kelele, wakaambia Musa, Mungu aongee na Mungu, Mungu anatisha. Ndio Musa akashuka na amri 10, akaambia Israeli, hizi ndio amri za Mungu, tembea nazo. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kuwakumbusha nini? Sisi sio kama watu wengine. Anataka kuambia kwa nini walikuwa wanasherehekea ile sikukuu? Walikuwa wanasherehekea ile sikukuu. Ile sikukuu inawaonyesha sisi hatuishi bila taratibu. Tuna miongozo inayotuongoza katika kutembea. Israeli ni watu wa tofauti kwa sababu Mungu alisema nao akawapa njia. Kwa hiyo hatutaishi maisha yoyote. Maana yake dunia ikigeuka, sisi hatugeuki. Kwa sababu Mungu alizungumza nasi akatuambia hii ndio njia. Kwa hiyo wanaposherehekea Pentecost, wanasherehekea wakati Mungu akitoa miongozo, akitoa mwelekeo, akitoa ramani ya maisha yao. Maana yake wanaposherehekea wanakumbuka kwamba sisi tuna ramani ya maisha. Nani anamsikia kitu nazungumza? Tuna ramani ya maisha. Hatuwezi kupelekwa pelekwa. Wengine wakiabudu sanamu, hatutaabudu sanamu. Wengine wakifanya uzinzi, hatutafanya uzinzi. Wengine wakigeuka, sisi hatutageuka. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Lakini ili tufanikiwe, kuna njia ambazo tunapaswa kuzikanyaga ili tuweze kufanikiwa. Ndio maana hizi sherehe. Nani anakumbuka kitu nazungumza? Bwana asifiwe sana.